Karibu tena katika Wakili wa Moyo. Katika nafasi yake ya 15 tulishuhudia Colin akiwa katika machungu yasiyomithilika, akichoma kumbukumbu zote za mapenzi yake na Mage, tukio linalomchanganya mama yake ambaye bado haelewi ni nini hasa kilichotokea kwa mwanaye. Kwa upande mwingine, Mage naye baada ya kuachana na Colin, badala ya kurudi nyumbani kutafakari juu ya maamuzi yake, anaamua kwenda kukutana na kufurahia maisha na Hans, kijana ambaye kwa sasa anaonekana kurejea katika nafasi yake ya zamani kwenye moyo wa Mage. Bila kusahau upande wa Sesi ambaye anajawa na matumaini mapya baada ya kuona mgogoro kati ya Mage na Colin kama fursa adhimu ya kumpambania Colin na kushindia moyo wake. Swali ni je, juhudi za Sesi zitazaa matunda? Vipi kuhusu Hansi na Mage, wataweza kuendeleza mahusiano yao bila matatizo? Na je, kwa upande wa Colin ataweza kuvuka katika kipindi hiki kigumu cha maumivu au kuna zaidi yanayomsubiri? Twende pamoja kwenye hatua ya 16 ya Wakili wa Moyo ambapo majibu ya maswali haya yanakwenda kufunguka. Wakili wa Moyo katika nafasi yake ya 16. Tunaendelea tulipoishia katika sehemu ya 15 ambapo Hans baada ya kusimamisha gari kwenye maegesho ya Seacliff Hotel anamwamsha bebu wake kwamba wameshafika hotelini. Mage anamtaka Hans aende kuchukua chumba katika hoteli hiyo na kutekeleza maagizo ya Mage kama alivyotaka, na baada ya kukamilisha taratibu za chumba alirudi kumchukua Mage kuelekea kwenye chumba alichokuwa amepata. Waliongozana hadi ndani ya chumba walichokikodi. Mage alipofika alijilaza kitandani huku akitizama juu huku akiwa amelalia mikono yake. Pembeni ya macho yake michirizi ya machozi iliendelea kuteremka na kulowesha shuka. Ndipo Hans alipomuuliza kuhusiana na hali ile, na Mage alimjibu kwa kumwambia, Hans, sijui nikueleze nini uelewe. Najua jamii itanitenga kwa ajili ya uamuzi wangu wa kuvunja uchumba na Colin. Wapo watakaoniona sina akili, lakini anayejua mapenzi ataniunga mkono. Nimekubali kubeba lawama zote za wanadamu, lakini niufurahishe moyo wangu. Sijui nitakaporudi nyumbani mama atanipokeaje. Naweza kutengwa na familia kwa uamuzi wangu. Kwani wewe jamaa umeshamwambia ukweli? Siku tatu zilizopita nilikuwa naye Bagamoyo. Nilizitenga mahususi kwa ajili ya kumweleza taratibu kuvunja uchumba wetu rasmi. Ningeweza kumwambia tu, lakini naheshimu sana mapenzi yake kwangu. Amepokeaje? Ilikuwa kazi kweli kweli, kwa sababu alichechemaa mpaka kutishia kutoa mtu roho. Sio siri, alikuwa amekufa kaoza, na wasiwasi akawa mwenda wazimu au kuchukua uamuzi wa kujinyonga. Mimi natafakari mshale umerudi polini, haujapotea Mage, na kuapia kwa Mungu kutojutia uamuzi wako. Kama ulivyojitoa kwangu, nami nitazidisha mapenzi mara 100 ya mwanzo. Nina imani ulikubali kuolewa kwa shinikizo, lakini moyo wako bado ulikuwa kwangu, na hii ni nafasi nyingine ya kuidhihirishia dunia kuwa mimi na wewe tulizaliwa ili tuwe mwili mmoja. Mage, nashukuru kuuponya moyo wangu uliokuwa na maumivu ya muda mrefu, kulishwa nisichokitaka, lakini kwa sasa nakula ninachokitaka. Hans, naamini unanipenda zaidi ya kunipenda, ndio sababu ya mimi kukubali kurudi kwako. Wasiwasi wangu mkubwa ni familia yako Hans. Nitakufa na mtu kila atakayetia mkono katika penzi letu, sijali ni nani. Mage, nitalipigania penzi letu na kuahidi hakuna atakayeingilia penzi letu, na kuahidi mapenzi ya peponi. Nitayafuta machozi yako kwa kitambaa cha upendo. Hans, ujue nimejilipua sana kwako. Kama ukinitenda basi umenimaliza, Mage alisema kwa sauti ya kilio huku akijitupia kifuani kwa Hans. Na kuhakikishia Mage, harusi yetu haitachukua muda mrefu. Kweli Hans? Mage alimuuliza Hans huku akiyatoa macho yake yaliyojaa machozi kumtazama Hans. Toka uliponitamkia matumaini ya kurudi kwangu, nilikwenda mbali zaidi ya maandalizi ya ndoa yetu. Nilikuwa nasubiri kauli yako ili nikueleze hili. Wazazi wako je? Niliwaeleza wakasema hawawezi kunichagulia tena. Huoni kama ule wasiwasi wao juu ya kifo cha mkeo utazidi na mimi kuonekana ndiye mhusika? Nilijua hilo litatokea, lakini nimewaeleza mimi ndiye niliyekufuata, japokuwa wewe haukuwa tayari kurudiana na mimi hata baada ya kutosa kukuoa, pia familia yangu kukuingiza kwenye matatizo. Nashukuru walinielewa. Sawa. Kwako umemaliza, sijui kwangu mama atapokeaje. Atakuelewa tu Mage, kwa vile anajua penzi letu lilivyokuwa. Naamini moyo wake utafurahi kumpata mkwe sahihi. Tutaona. Walikwenda kuoga, kisha walipata vinywaji na kufurahia nafsi zao. Walipanga kuondoka pale hotelini majira ya saa 6 usiku. Kwa upande mwingine, kwa mama Mage, muda ulizidi kukatika bila Mage kuonekana nyumbani, kitu kilichozidi kumtia wasiwasi mama yake na kujiuliza atakuwa amepitia wapi. Mawazo yake yalimpeleka labda yupo kwa shoga yake Brenda, lakini aliamini kama aliondoka nyumbani siku 3 zilizopita, alitakiwa afike nyumbani kwanza ndipo aende kwa shoga yake. Alipiga simu ya Mage haikuwa hewani, kitu kilichomfanya azidi kuingiwa wasiwasi. Aliamua kumpigia simu Brenda. Simu ya Brenda iliita kwa muda mrefu sana bila kupokelewa na kushindwa kuelewa kuna nini ikiwa simu ya Mage haipatikani na simu ya shoga yake haipokelewi. Akiwa katika hali ya mawazo, simu yake iliita. Alichukua haraka na kupokea. Ilikuwa inatoka kwa Brenda. Halo mama. Brenda, kwema? Kwema mama, samahani simu ilikuwa mbali kidogo, nimekuta umepiga. Unasemaje mama? Mage amefika huko? Sijamuona mama, kwani amerudi? Nasikia amerudi tangu saa 11 lakini mpaka sasa sijamuona na simu yake haipatikani. Kwani umemuuliza shemeji Colin, si ndiye alikuwa naye? Ipo kazi kwa kweli. Kwani unasema hivyo mama? Basi ngoja nimpigie Colin anieleze Mage kaelekea wapi. Ndiyo mama, itakuwa vizuri zaidi. Baada ya kukata simu alimpigia Colin, lakini naye simu yake haikuwa hewani, kitu kilichozidi kumweka njia panda asijue nini kinaendelea. Aliamua kumpigia mama Colin na simu ilipokelewa upande wa pili. Halo shoga, kuna habari gani? Maana mimi mwenyewe moyo hauna raha. Toka Colin kafika kajifungia ndani, sijui kuna habari gani huko. Mama Colin alipokea na kuanza kumwaga maneno. Dada, mbona umezungumza mengi huku mpaka muda huu Mage sijamuona wala simu yake haipatikani. Nimemuulizia kwa shoga yake hajafika na simu ya Colin haipatikani. Kuna nini katikati? Mbona sielewi? Colin yupo? Ndiyo, naomba kuzungumza naye. Sawa. Mama Colin alimpelekea simu Colin aliyekuwa amejilaza akitafakari kilichotokea. Mpaka muda ule alikuwa akiona kama ndoto yenye ukweli. Alijiuliza maandalizi yote na matangazo ya sherehe ya kukata na shoka, atafanya nini? Atawaeleza nini jamaa zake waliojitolea kusimamia sherehe ya harusi yao kwa gharama zao? Rafiki zake wa nje ya nchi aliosoma nao Ulaya nao alijiuliza atawaambia nini ikiwa tayari walikuwa wameshashona suti kwa ajili ya sherehe ile na walikuwa tayari kuja nchini ikiwa pamoja na kukodi vyumba kwenye hoteli za nyota 5 na malipo yalikuwa tayari. Kila alivyofikiria alikosa jibu kwa kweli. Alitamani hata kumshawishi Mage akubali amuoe hata kwa mkataba wa mwezi mmoja ili jamaa zake wakiondoka waachane, lakini wakiwa wamehudhuria sherehe yake iliyopangwa kuteketeza mamilioni ya fedha. Pamoja na kujua msimamo wa Mage, bado aliamini kupitia wazazi wao wanaweza kukubaliana naye, lakini wazo la kuendelea kumbembeleza Mage aliona kama ni kujidhalilisha tu. Alikumbuka kitu. Alinyanyuka kitandani na kwenda kwenye kabati. Kabla hajalishika, mlango uligongwa. Alipaza sauti kuuliza, nani? Mimi. Ilikuwa sauti ya mama yake. Naam mama, unasemaje? Hebu fungua mlango basi mwanangu. Alirudi mlangoni na kufungua mlango. Alionekana amechoka sana, kitu kilichozidi kumuumiza mama yake. Mama Mage anataka kuzungumza na wewe. Kuhusu nini? Inasemekana tangu ulipoachana na Mage hajarudi nyumbani na simu yake haipatikani. Colin mwanangu, usiwe umemwacha wewe mtoto wa watu akaenda kujinyonga. Mama, mimi na wewe tunaweza kutaniana hasa katika jambo zito kama hili? Inaonekana tukiwa ndani ya uchumba Mage alikuwa na mpenzi wake. Ni wazi ilikuwa shinikizo toka kwa mama yake ili nimuoe, lakini ukweli umejidhihirisha, maji hayachanganyikani na mafuta. Hebu kwanza zungumza na mama Mage. Mama, nitaongea naye nini sasa? Ulichonieleza. Colin alichukua simu ya mama yake ambayo ilikuwa wakati huo imekata na kupiga. Baada ya muda ilipokelewa upande wa pili. Halo dada.
Hapana, ni mimi Colin. Oh, baba, za siku mbili tatu. Nzuri, shikamoo. Marahaba. Naam mama. Eti baba, mwenzio yupo wapi? Sijui. Kwa nini unasema hujui wakati mlikuwa wote siku tatu? Mama, nimeachana na Mage baada ya kunifukuza ndani ya gari lake kama mbwa. We, kwa sababu gani sasa? Mama Mage alishtuka sana kwa jibu la Colin. Ni kwa sababu ana mtu ambaye ndiye alimuingiza kwenye dunia ya mapenzi na akanitamkia kuwa amevunja uchumba wetu rasmi. Kumbembeleza kwangu kumekuwa kero kwake na kuamua kuniteremsha njiani kisha kunitupia mizigo yangu huku akinitolea maneno ya dharau kuwa yupo na mwanaume wa ndoto yake. Yupo wapi baba? Yule mwanaume alimtenda. Basi ndo ameamua kurudi huko sasa. Sasa atakuwa amekwenda wapi? Mama, sijui mwanao amekwenda wapi. Colin alijibu kwa kifupi. Lakini baba, linazungumzika, mimi ndo mzazi wake. Ni kweli wewe ndo mzazi wake, lakini uamuzi wa nani awe naye ni wa kwake mwenyewe mama. Basi baba, hilo niachie mimi. Wala hata usisumbuke, mwachie uamuzi wake. Mapenzi hayalazimishi, japo kaniweka katika wakati mgumu maishani mwangu. Baba, naomba usifikie huko, nimekueleza niachie mimi, naomba kuzungumza na mama yako. Colin alimpa simu mama yake aliyekuwa amesimama pembeni yake akiwa amepigwa na butwaa kutokana na kauli za mwanaye. Halo dada. Dada, kwanza nisamehe sana kama asemayo Colin ya kweli. Yaani nilidhania utani, kumbe kweli. Dada, naomba uniachie hilo swala mimi. Sawa, nikutakie usiku mwema. Majira ya saa 6 usiku Mage aliingia ndani ya sebule ya nyumbani kwao. Alishangaa kumkuta mama yake yupo kwenye sofa akiwa amepitia usingizi. Alimsogelea na kumbusu shavuni, kitu kilichomfanya mama yake ashtuke. Mbele yake alikuwa amesimama mwanaye Mage. Kabla ya kusema lolote, aliangalia saa kubwa ya ukutani iliyomuonesha ni saa 7 kasoro usiku. Hakuiamini, aliangalia ya mkononi ambayo nayo pia ilikuwa ni sawa na ya ukutani. Alimwangalia mwanaye kuanzia juu mpaka chini kama ndio siku yake ya kwanza kumuona, kitu kilichomshtua Mage. Vipi mama, unatoka wapi? Mama yake alimuuliza kwa sauti kali huku akinyanyuka kwenye kochi. Kwani vipi? Mage alijifanya kushangaa. Nijibu, unatoka wapi muda huu? Niliporudi nilipita kwa shoga yangu. Nani? Debora, humjui wewe mama. Kufanya nini? Mama, mbona maswali mengi? Kwa nini unanitia aibu? Kweli nimefanya nini? Kama alivyokuambia mama, kwa vile alichokueleza nilishakueleza muda mrefu, si kigeni kwako. Kwa hiyo umerudiana na Hans? Ndiyo mama, ndiye chaguo la moyo wangu. Wewe si ulikuwa unasema humpendi tena na mapenzi yako yote umehamishia kwa Colin? Mama, ningempenda Colin kama Hans asingekuwepo. Kama matatizo yangemtokea nimo ndani ya ndoa, nisingeweza kutoka, lakini amerudi kabla ya ndoa, sina budi kumpokea. Hans nampenda zaidi ya kupenda, nipo tayari anioe hata bila mahari. Mage mwanangu, nitaweka wapi sura yangu mama yako? Ukiogopa ulimwengu mama, huwezi kufanya jambo la kimaendeleo. Watasema mwanzo, lakini watanyamaza na kusahau. Mage mwanangu, naomba ukalale ili kesho tuzungumze vizuri. Sawa mama. Mage alikwenda kulala na kumwacha mama yake akiwa bado yuko sebleni. Mama Colin usiku ulikuwa mkubwa sana kwake. Kila alivyojitahidi kulala usingizi uligoma kabisa. Aliamini kabisa Mage hana tatizo, bali mwanaye ndiye aliyevunja uchumba na kusingizia Mage ana mwanaume mwingine anayempenda. Akili yake ilimpeleka kwa Sesi tu, msichana aliyemuona ndiye tatizo, kwa vile tokea awali aliona dalili mbaya. Alipanga kesho asubuhi kwenda kwa kina Mage ili aweze kuzungumza naye, na akimwambia Colin ndiye aliyevunja uchumba, basi beki yake ya kwanza kwa Sesi na kukitia moto kibanda chao na kumfanyia kitu kibaya ambacho hata kisahau mpaka kufa kwake. Asubuhi alikuwa wa kwanza kufika mbele ya nyumbani kwa kina Mage na kupiga honi mbele ya geti. Baada ya kufunguliwa geti, aliingiza gari ndani na kwenda kupaki kwenye maegesho. Aliteremka na kuelekea ndani ambako ilionyesha bado amelala baada ya kumkuta msichana wa kazi akifanya usafi. Alipomuona alimkaribisha. Karibu mama. Asante. Mama yupo wapi? Bado yupo chumbani kwake, kamwite. Msichana wa kazi alikwenda kumwamsha mama Mage. Baada ya muda alitokea na kushtuka kumwona mzazi mwenzie asubuhi ile. Karibu dada. Asante, mmeamkaje? Tunashukuru Mungu kwa kweli. Mage yupo? Yupo chumbani kwake, ndiye kanileta asubuhi yote hii. Ngoja nikamwamsha basi. Sawa. Mama Mage Alikwenda chumbani kwa mwanaye na kumwamsha. Vipi mama, mbona asubuhi sana? Mama Colin anataka kuzungumza na wewe. Ha, mbona asubuhi sana? Mage alishtuka. Kwani uliofanya madogo? Haya, twende nikamwone. Walitoka pamoja hadi sebuleni alipokuwa amekaa mama Colin. Shikamoo mama. Mage alimsalimia mama Colin. Marahaba mwanangu. Samahani kwa kukurupusha asubuhi. Bila samahani mama. Naomba tuzungumze kidogo. Hakuna tatizo. Sasa na mimi niwepo au? Mama Mage aliuliza hapo. Kwanza naomba tuzungumze wawili kisha tutazungumza wote. Mama Mage aliondoka na kuacha mtu na mkwe wazungumze. Baada ya kubaki wawili, Mama Colin alimuuliza Mage, Mage mwanangu, kuna tatizo gani kati yako na mwenzako? Hakuna tatizo lolote mama. Mbona anasema kuwa eti umevunja ndoa yenu, ni kweli? Ni kweli kabisa mama. Kama ni hivyo sasa mbona unasema hakuna tatizo? Ndiyo mama, hakuna tatizo, ila ni kweli alichokisema Colin. Wewe na yeye nani kauvunja uchumba wenu? Ni mimi. Kwa nini? Mama, kabla ya kuwa na Colin nilikuwa na mchumba wangu ambaye kipindi hicho hakuwa ameoa, lakini baada ya ndoa alipata matatizo ya kufiwa na mkewe na kwa sasa hivi amerudi kwangu, na kwa vile ndiye alikuwa chaguo la moyo wangu, aliporudi kuniomba niwe naye, sikuhitaji ushauri, nilimkubalia na ndiye nategemea kufunga naye ndoa na si Colin tena. Mage, hebu kuwa mkweli, naomba usinifiche. Colin amekufanya nini kilichopelekea kuchukua uamuzi huo? Haki ya Mungu mama, Colin hajanifanya lolote baya. Hujamfumania na mwanamke wala. Kwa nini unavunja ndoa yako? Mage, nakuahidi kukupa chochote kitakacho ili tu ukubali kufunga ndoa na Colin. Mama, naomba kuwa mkweli wa moyo wangu. Japokuwa bado mdogo, mapenzi nayajua kwa vile yalinijeruhi. Ningeweza kuolewa na Colin jina, lakini mapenzi yangu yangekuwa kwa Hansi. Lakini siwezi kufanya kitu kama hicho, sitaki kumtesa Colin bila sababu. Na Hansi ndo nani wewe? Hansi ni mwanaume wa ndoto zangu mama. Nimekuelewa Mage, naomba ubadili uamuzi ili uolewe na Colin. Siwezi kuulazimisha moyo wangu, najua nauvunjia heshima, lakini naogopa maumivu ya moyo. Niliumia sana wakati Hansi ameoa. Kurudi kwake kwangu ni kutibu majeraha ya moyo wangu. Siwezi kubadili kwa vile nampenda sana Hansi. Mama Colin alishusha pumzi ndefu na kusema, nimekuelewa Mage. Una la ziada mama? Mage alimuuliza Mama Colin. Mpaka hapo sina kwa kweli. Nikuache tu upumzike. Mambo yanazidi kuwa ni moto. Tumeshuhudia jinsi Mage alivyokataa kata kata kufikiria hata mara moja kurudisha uhusiano wake na Colin, licha ya presha kubwa kutoka kwa mama yake na mama Colin, ambapo kila mmoja anajaribu kwa njia yake kumshawishi Mage, lakini bado Mage anashikilia msimamo wake huku akitoa sababu zisizotetereshwa. Colin kwa upande mwingine anaonekana kupoteza matumaini kabisa. Ni nini mwisho wa mapenzi yake na Mage, huku Hansi naye akionekana kufurahia ushindi wake. Swali linabaki, je, huu ni mwanzo wa furaha yake au kuna giza linaivuta furaha hiyo taratibu? Na vipi kuhusu Sesi? Huu sio wakati wake wa kung'ara na kugusa moyo wa Colin, au ndoto yake naye itagonga mwamba? Yote haya yatatufikia katika Wakili wa Moyo kwenye hatua yake ya 17.